TV. Sisi ni sisi.
Shani, niseme kuhusu Shani, unajua Shani ni mtu mzima kwa sasa. Shani ni mtu ambaye kwamba anaweza kafanya jambo waandishi wa habari wakamsikiliza na akafanya anavyojisikia. Kwa mimi kwa upande wangu, umesema nina mtazamo gani? Mimi sio shabiki wa Shani, eti kwamba nitatoa pendekezo eti Shani pale amezingua, amefanya. Mimi ukiniuliza kama mume wako, niulize kama uongee kama mume wa Shani, umechukua uamuzi gani baada ya Shani?
Yule ni mke wako, ni mme wa Shani. Ni uamuzi gani umechukua?
Nadhani mpaka sasa hivi sidhani kama nina maongezi mazuri na yeye. Kwa sababu naamini nyinyi ndio mmeharibu zaidi. Unajua interview zenu zinakuwa zinamfanya mtu anaamua vitu ambavyo ni tofauti na vitu ambavyo wanaishi na mtu. Unajua mimi na si mara yangu ya kwanza kumkosea Shani, na sio yeye tu ndo namkoseaga, nakosea watu wengi. Lakini mimi nawatengeneza tuishi vizuri kwa sababu huyo ni mzazi mwenzangu, ni mke wangu, ni kila kitu kwangu. Ni sawa sana alivyo Mama Junior, alivyo watu wengi, alivyo hata Bobu, yani watu wangu wote ambao wamenizunguka. Kwa hiyo kubwa tukizinguana na mtu akija kwenye media mapema bila kunielekeza mimi bana, mimi nakuja kwenye media kuongea swala kama hili, mimi namchukulia kwamba anaanza kuchukua maamuzi yake mwenyewe. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, mimi sio fans wa Shani, wala mimi sio kaka yake ya Shani, wala mimi sio kaka yake, mimi ni mume wake. Kwa hiyo Shani akichukua maamuzi mimi inanikera mimi. Na ndio maana mimi sijalizungumzia. Kwa hiyo kama kuna maswali ambayo kwamba bana wewe ulimpiga Shani, mimi nitakujibu ndio au hapana. Bana wewe unakubali Shani kwenda kwao ndio au hapana, kwa sababu ana maamuzi yake mzee wangu. Anaamua hata sasa hivi anaweza kaamua bana mimi naondoka. Kwa hiyo niseme tu nyinyi ndio mliharibu zaidi, alafu wewe nimekumind.
Sawa, ni kwamba ile swala lina ukweli ndani yake, si ndio?
Ukweli wake aje? Kuna ukweli tofauti tofauti.
Kile alichokuja kuongea tunataka useme ni kweli ama sio.
Kama anapigwa.
Yeye yale mambo yote aliongea.
Hizo sasa ni vitu vya mimi mke na mume mzee wangu. Mimi nikimpiga hata mke wangu kikofi kile cha utani nyinyi mpaka niwaambie.
Yeye alichosema, yeye alipeleka kwenye media moja kwa moja.
Si ndio kama hivi ni
Mume wake umelala naye ndani.
wana
Kama zile ripoti alileta, ripoti aliyesababisha zile ripoti zije ni wewe.
aleta. Unajua mimi nilichukulia wimbo ambao wamefanya, nilichukulia kama ni mziki wa kazi. Unajua mimi niko busy sana na watoto. Kuna vitu vingi nafanya na watu wengine tofauti. Kwa hiyo mimi nikiwa kwenye mambo yangu, huku na yeye anafanya vitu vyake. Kwa hiyo mimi wao waliingia sijui wakafanya kazi. Nikaambiwa kazi hiyo hapa, nikasikiliza kazi. Mimi kama mkurugenzi nikasikiliza kazi iko vizuri. Mimi nikasema mbona mmemtukana sana shemeji yenu? Vitu kama hivyo. Baada ya siku kabisa tunaachia kazi, mimi nakuja kustuka interview. Sijakaa vizuri interview nyingine. Hili swala limekaaje? Nikasema kwa sababu limekaa hivi, mimi sitozungumza. Na bahati nzuri leo mmeniona hapa, mmeniuliza. Niseme tu kifupi, kama mimi na Shani hatuko sawa ni kwa sababu ya media. Wamenichonganisha mimi na mke wangu.
Sisi hatungejua kama
Na kama mmenichonganisha nyie, mnatakiwa mkalitengeneze nyie. Sababu mimi sijui nitatengenezaje. Mimi na mimi sasa hivi nataka niachie ngoma na mimi nimjibu kwenye ngoma. Tujibizane kwa mangoma sasa.
sasa hivi
Mimi nitamjibu kwenye ngoma na nyie mtachukua, mkishasikia ngoma yangu limetoka, mnakuja kuniuliza maswali ya ngoma langu nimelizungumza vile kwa sababu gani? Kwa sababu mke wa mtu bana, afu anaenda kwenye interview anaongea vile. Lakini mimi naamini ni kazi, ni mziki, ni biashara anafanya. Kwa sababu nafika kwake ananipa, anafanya vyote anavyotakiwa kufanya kama mke wa mtu. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini ni kazi. Sema tu kuna zile hasira hasira, ndio maana niliwaambia nyinyi mmeharibu sana.
ni kwa sababu ya tukio lako.
Asante.
Unajiamini nini kufanya tukio lako na tarehe ambayo mtu ameshaiweka?
Mtaje blaza.
Dekirili ameandaa tukio lake tarehe 31.
Asante.
Wewe pia umeandaa tukio lako tarehe 31. Unadhani unawaaminishia vipi mashabiki ambao wanahitaji kuja kuona siku hiyo tukio lako kwamba tukio litakuwa kubwa na hakuna hali yoyote ambayo itakayotokea ya sintofahamu?
Diki ni blaza na mheshimu kwa nafasi yake. Lakini kiongelea Diki kwa ubaya kwa uzuri sidhani. Yaani mimi katika engo zangu kuniwekea watu kama blaza Diki. Yaani sidhani kama kuna kama mimi kikubwa mimi kwa upande wangu sidhani kama Diki anaweza kunifanya mimi tukio langu livunjike. Ila mimi naweza kuvunja la kwake. Kwa hiyo kikubwa ambaye anatakiwa kuniogopa sana ni yeye. Kwa hiyo swali mkamuulize yeye ndo atajua sasa yeye atafanyeje. Sasa mimi naamini hata mniweke bato pale kule kwao chini kule. Diki awe hapo mimi niwe hapa. Nitachukua mpaka mke wake atakuja pale kwangu. Muamini tu hilo. Lakini kikubwa tusije hapa kumponda blaza. Watu tu wakasikiliza EP yake, naamini kwenye EP na mimi nimo.
Kikubwa tu watu waangalie watakapoenda. Unajua sisi tuna burudani ya show na ni vibe. Yeye ana burudani ya kufanya performance in live, vitu vingi anajua mwenyewe alivyoandaa. Lakini kikubwa ndugu zangu, mimi na vijana wengi wananikubali. Watakuja kuenjoy na Maseba.
Sawa, umeandaa tukio lako, sisi tunaona the way unavyopambana kwenye community linaenda mbali sana. Mimi kitu ambacho nataka nijue, nataka nikuulize, huoni kwamba the way kuweka tarehe moja na wewe ambao umeandaa tukio inakuwa sababu ya wasanii baadhi kutokutokea kwenye tukio lako kama hivi, wengine hawajatokea hapa kwenye utambulisho?
Asante. Amna wasanii wengi wapo kwa Diki hawapo, Kongo hawapo. Wasanii wengi hapa kwetu ni waoga. Nitaperform nini? Je, watu watakubali ngoma zangu? Unajua kuna zile ngoma kweli watu wamezikalili. Vile sasa utakavyokuwa na waimbisha ile ngoma yako ndio kitu ambacho kinaogopa wasanii wetu hapa. Kwa hiyo ni waoga waoga. Hata kwenye tunzo mzee wangu, tunzo zimeandaliwa hizi. Usiamini kwamba kila mtu pale kwenye tunzo atakuja. Wengi hatakuja. Hawaamini kwenye kushindwa, wao wanaamini tu kwenye kupata. Sasa sisi wakina Nyagwa tuko hivyo blaza. Tunaamini pale kuna haja msanii mwingine akanipiga chini, mimi naamini hilo. Kwa hiyo sio kila siku mimi eti kwamba ni jamii kwamba mimi nitakuwa Sasa wasanii wetu ni waoga. Sasa mimi waoga. Kwa hiyo kubwa wasanii wetu hawako kwenye kwa Diki, hawako huko. Wao wameamua tu kuwa na uoga wao. Ndio hilo. Kwa sababu mimi nikiangalia mazingira yetu haya mzee wangu, mtu unawekeza alafu mtu anakuzingua, ina maana wewe mtu hana heshima na kazi yako, wala heshimu kazi yake mwenyewe. Kwa kikubwa mimi niseme kwamba hilo sio sababu. Diki sio sababu. Na mimi hata Diki mwenyewe sasa hivi haelewi. Blaza, mimi nikiandaa tukio blaza, subiria utaona. Matukio yanakuja blaza.
Sawa, na tukio lako umesema linafanyika Qatar, ambako ukiangalia ule ukumbi katika hali ya kawaida ni ukumbi ambao mvua ikinyesha watu watakimbia pale.
Na mvua tunaipenda kaka.
Hilo swala limekaa vipi?
Tunapenda mvua kaka.
Unapenda mvua?
Tunaiomba mvua sana. Unajua kwa nini? Mtu ameroa afu mnafanya vibe mle ndani. Kaka, taumia siku. Mimi napenda mvua kaka. Na tukimaliza pale tunaenda kuoga. Tuna shida sisi na maisha kaka. Si mwaka mpya?
Sawa, mimi nilidhani nitaona na misi, lakini nimeona hawa tunawaitaga is like wame au ni wame wa mamisi. Ona wame hatujaona wake zao. Imekaa vipi?
Labda sasa wenyewe watazungumzia hilo, mimi labda oa maswali yenu mzungumzie wenyewe.
Malume.
Ongea taxi. Waongee wa muulize tena, acha rudilie swali, rudilia tena swali.
Kwa kuongelea kwamba
Swali langu ni kwa nini nyie mmetokea kwenye hili tukio lakini hatujawaona mamisi?
kikubwa sisi tukiongea kwanza hatunaga mamisi. Hatuhesabu. Kwenye mamodo wanawake hawapo. Hata kwenye group la mamodo wanawake hawapo kabisa, tupo wanaume tu.
Mamisi.
Hamna. Kwa hiyo ukituona sisi ndo hao hivi. Yes.
Asante ndugu wangu.
Trending Nyarugusu wakishirikiana na Kuku Kamseleleko wanakuletea bonge moja la award, yani party litakalofanyika kuanzia saa 11 ya jioni mpaka majogoo. Masta wote watakuwepo. Unakosaje kwa mfano? Eti nini? Yani kempu patawaka, kempu patachimbika. Itakuwa ni siku ya furaha na kipekee kuwahi kutokea kambini Nyarugusu. Kuwahi kutokea kambini Nyarugusu. Nifanyeje sasa? Usisubiri kuhadisiwa, wahi mapema kadi yako ushuhudie wasanii, modo, waigizaji na wengine wengi wakipewa live tuzo zao bila chenga.
Ili
Ni lini sasa?
Ni lini sasa?
Itakuwa tarehe 28 mwezi wa 12 2024 Youth Center 1D1. Tukio hili limedhaminiwa na kusimamiwa na Kuku Kamseleleko wakiongozwa na mabosi Jimixie ATM, Peter Americano, Boss Yamboka, bila kumsahau One and All Beautiful in America Zuchu. Kiingilio ni shilingi 15,000 kawaida, VIP 25,000 na VVIP 35,000. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 076 96 01 998. Yaani ushindwe wewe tu. Matukio yote yatakujia live kupitia Moz Public TV. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Moz Public TV, sisi ni sisi.